Maisha ya Mtume Muhammad, kimetungwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya Farsi, ukurasa wa 5. Anasema Muhammad alipozaliwa aliletewa babu yake akiwa amefunikwa manguo. Babu yake akamchukua akaenda naye kwenye Kaaba kumuombea dua.
Okay.
Sasa swali ndugu yangu, alikwenda kumuombea dua kwa Mungu yupi wakati yeye anafanya ibada ya masanamu?
Maana alimwombea kwa masanamu.
Alienda kumuombea kwa masanamu. Alafu kitu kingine akampa jina Muhammad. Jina Muhammad si malaika alipeana, si Mungu alipeana. Mwenye alitoa jina hilo ni muabudu masanamu Abdul Muttalib. Ndiye aliyepeana jina hilo. Akaulizwa, kwa nini umempa jina Muhammad? Kwa sababu jina hili halijawahi kutumika Waarabuni.
Okay.
Akasema, nimempa jina hili Muhammad kwa sababu natarajia afikirie cheo cha hili jina. Cheo gani? Atakuwa nabii na ako na siku nane. Siku nane tangu azaliwe. Sasa kama siku nane akiwa ameshazaliwa siku nane ameshatangazwa kuwa ni nabii, tunakujaje tena tukaambiwa ati kwenye pago ni ndio unabii unatoka wakati akiwa na siku nane ashatangazwa ni nabii? Na mtu akipinga, niko kwa gharama zozote niko tayari kuutoa ushahidi huo ya kwamba Muhammad, jina Muhammad kapewa na Abdul Muttalib muabudu masanamu. Utume ulitangazwa na Abdul Muttalib akiwa na siku nane. Kwa hivyo ile Qur'ani yasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo haya ya kupate hayo. Sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ni Abdul Muttalib na mtu anaitwa Hadija na mwingine anaitwa Waraka. Kwanza Waraka alimwambia yule ambaye alikutokea kwenye pago anaitwa Namus. Alafu akasema watu watakukataa, naomba nikuwe hai, wakikukataa nikunusuru. Muda si mrefu akafa, wahai ukasimama. Sasa wahai ulisimamaje ama ufunuo ulikosaje kuja kwa Muhammad kwa sababu ya Waraka kufa? Kwani Waraka ndiye alikuwa ala ndiye analeta wahai? Maana Waraka kufa, wahai ukasimama.
Kasima.
Na ushahidi huko ukisoma kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum ukurasa wa 104. Ukisoma kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum ukurasa wa 104 utapata yale maneno hapo. Kwa hivyo leo kuambiwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, kwa kahistoria kadogo hako nimekupa kwa kabla tujaenda mambo mengi, ni wasiwasi. Ya pili, wakati ameenda kwenye pago, anatoka kwenye pago akisema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Yule anakuja kumtolea hofu ni Hadija. Sasa kwa nini ule malaika hangetoa hofu kwa Muhammad, ajitambulishe kwa Muhammad, na Muhammad akija kwa nyumbani ajue kwamba nimetokewa na malaika na amejitambulisha kwangu ni malaika? Kwa nini sasa awe na hofu ya kwamba anachezewa na mashetani? Sasa Hadija alikuwa nabii, ndio ajue ni malaika. Waraka alikuwa nabii, alikuwa ni kitu ambaye hakinyooki. Ka historia ka ako tuka hapo kenye tunaelezewa alipata utume kabla ya kuja sasa mambo mengine. Sasa mambo mengine tukianza kuja ndio tunapata ya kwamba hata hakufanya muujiza hata kidogo. Aliulizwa habari ya muujiza akakosa.
Okay.
Na Musa aliambiwa enda kwa Farao, Farao akitaka muujiza fanya muujiza. Lakini Muhammad aliomba muujiza akasema sina.
Si alitoa mwezi.
Mwezi gani? Hakuna mwezi. Muhammad anasema mwenyewe ya kwamba yeye hakutumwa na miujiza. Iya kutobia mwezi watupe kipengele hizo mapengele yenye ilivunjika vunjika iko pande gani ati alipasua mwezi. Hizo ni vitu za urongo
Sawa mwalimu, hapo kwenye hofu ya Muhammad.
na simulizi ya kwamba Muhammad kwa kupewa jina Muhammad na Abdul Muttalib ni ya kwamba atakuja kuwa mtume. Walikuwa wanasema kuna mtume atakayekuja huku abadilishe ibada hizi zenyu za masanamu.
Ndio.
Wakauliza huyo mtume ataitwa nani? Muhammad.
Okay.
Unaona, na ako na miaka ngapi? 8.
Okay. Siku 8 au
Siku nane, siku nane, si miaka 8, siku 8. Sasa mtoto wa siku 8 ndiye anagojewa atakuja kubadilisha ibada ya masanamu iwe ya kweli.
iwe ya kweli.
Kwa hivyo alitangazwa kuwa mtume akiwa na siku nani wanamtangaza?
8.
Maanake wanamtangaza wale wanaoabudu masanamu.
Sasa wewe ni convince sasa niseme ni Mungu aliwaambia. Kama Qur'ani 38:5.
Ndio.
Bado wanasema oh, tunastaajabu ya kwamba huyu amekuja akachukua masanamu yetu akatengeneza sanamu moja. Akatengeneza sanamu moja kubwa. Kwa hivyo mimi nikisema ya kwamba Muhammad alitengeneza sanamu moja badala ya nyingi akaita Allahu Akbar, utasema aje? Alitengeneza moja kubwa, maana alimaliza zile nyingi akatengeneza moja kuu.
Kubwa.
Sasa wakaita Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, sanamu moja kubwa. 38:5 Qur'ani. Sasa hoja yangu ni ya kwamba ndugu yangu, huwezi kuniambia ati waabudu masanamu wakae waseme huyu sasa atakuwa nabii wa Mungu, waabudu masanamu. Alafu wangojee mpaka afike miaka 40 ndio waache ibada yao ya masanamu. Hizo ni vitu gani? Alafu ujue kuna kitu walimuweka karama fulani kwa mwili.
Okay.
Wanamuweka karama. Na karama yako ndio hawa wa Roma wakasema huyu mtu ako na karama kanabii. Akiona na Wayahudi, Wayahudi watamuua. Maana Wayahudi wakiona mtu kama huyu ako na karama aka unabii wanaua. Ndio unaona Waislamu wanasema walio marafiki kwa Wakristo, kwa Waislamu ni Wakristo, wakiongelea Catholic.
Okay.
Na wanasema walio maadui ni Wayahudi. Kwa sababu Wayahudi walisemekana wataua nani?
Nabii.
Nabii ati ako na karama. Lakini yule walimwambia ni wa Roma. Sasa wanapoongelea Wakristo Waislamu wanaongelea Katoliki.
Tuna
Qur'ani 4:79 inasema sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mungu ni shahidi. Hapo tutakauka hapo mpaka kieleweke. Hawa waliomtuma Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Sasa hiyo ndio ikaenda, alafu akakuja akaandikwa kazi na Hadija. Hadija akamwandika kazi. Alafu baadaye Hadija akasemekana sasa Muhammad ameoa Hadija. Alafu Hadija huyu ndiye atakuja kusema yule kutokea kwa pango ni malaika. Wewe huoni hapo kuna tuvitu vitu hapo? Unaona kadiri kanaendaje hapo?
Sawa kabisa.